Mfanye arudi kwako haraka na kukuomba msamaha. Kwa kuchanganya vitu hivi viwili nitakavyokuelekeza hapa, basi mtu wako atakwenda kurudi kwenye maisha yako, hata kama alikuwa amekuacha atarudi kwako. Mambo umeona yamekuwa yameanza kuwa hayaeleweki, mtu hakuzingatii tena, basi ataanza kukuzingatia na kujali familia yake kama hapo mwanzo. Hello, habari, karibu tena katika channel yetu ya Seven Beauty. Na pia kama ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Kuna mwanamke mmoja alikuwa anateswa na mapenzi. Mapenzi yalikuwa yanamsumbua, alikuwa anateswa na mume wake, mahusiano yake, mwanamume wake amebadilika ghafla, hajali tena familia, hajali tena watoto, yeye yuko bize tu huko na mchepuko. Yule mwanamke baada ya kumwelekeza kufanya dawa hii, kuchanganya hivi vitu, akachanganya kama nilivyomuelekeza, basi mume wake alirudi nyumbani na kuanzia sasa wanaishi vizuri na familia yake na anawajali sana watoto wake. Kwa hiyo utachanganya dawa hii kama nitakavyoelekeza hapa. Kama unapitia changamoto yoyote ya ndoa, mahusiano, mtu wako amebadilika ghafla, unajua kabisa na mchepuko mambo yanaanza kukugeukia, unataka kujali na kukusikiliza na kuwa na kutoa ahadi za kweli. Maana utakuta kuna mtu mwingine anapata mchumba lakini zinakuwa ni ahadi tu, nitakuja kwenu, nitatoa sijui hichi na hichi na hichi, lakini zinakuwa zinaishia kwenye ahadi tu. Basi pia hata wewe unaweza kufanya hichi nitakachoelekeza hapa. Ninavyoelekeza hapa sio kwamba unafanya tu mtu kama umeolewa, hata wewe mwenye mchumba, mwenye mahusiano ambayo pia haeleweki, pia unaweza kufanya hivi vitu ambavyo tunaelekeza hapa. Cha msingi ni kuwa na imani na kitu unachokifanya, maana hizi ni spiritual tips. Kwa lazima uwe na imani na kile kitu unachokifanya, usifanye kwa kujaribu. Hakika nguvu za ulimwengu zitakwenda kukushangaza kwa kumrejesha yule mtu wako kwenye maisha yako, kufanya akujali, akusikilize, akupende na ajali familia yake. Moja kwa moja sasa tunakwenda kwenye somo letu ambapo nitakwenda kuelekeza vitu hivi viwili vya kuchanganya ambavyo utakwenda kuifanya spell hii ili uweze kuweka mahusiano yako vizuri. Mahitaji utakayotakiwa kuwa nayo, utatakiwa kuwa na bakuli. Bakuli ya kawaida tu, sio kwamba bakuli kubwa, bakuli ndogo tu ya kawaida ambayo ina, yani bakuli ndogo. Hitaji lako la kwanza. Pia utahitajika kuwa na cinnamon powder au kwa Kiswahili tunasema mdalasini wa unga. Nadhani watu wote mnafahamu mdalasini wa unga. Pia utahitajika kuwa na sukari kidogo tu kama kijiko kimoja viwili. Hata mdalasini nao sio mwingi sana, kiasi tu. Tuseme kama vijiko vitatu vinne. Hayo ndio mahitaji utakayotakiwa kuwa nayo. Nimesema uwe na bakuli, uwe na cinnamon powder au tunasema ni mdalasini. Pia unahitajika kuwa na sukari. Na kitu kingine cha mwisho kabisa ambacho huwa nasisitiza mtu hutakiwi kuwa unakikosa wakati wa kufanya spell ya aina yoyote inayoelekeza, unahitajika kuwa na mshumaa au unaweza ukawa na udi. Ukikosa mshumaa, hakikisha unakuwa na udi. Kwenye kufanya spell za mahusiano, ni kuweka mahusiano vizuri, huwa inapendeza ukiwasha mshumaa wenye rangi nyekundu. Ila kama ukikosa mshumaa wenye rangi nyekundu, mshumaa wenye rangi nyekundu unapatikana kwenye maduka tu ya madawa ya asili, mishumaa ipo. Ila kama hauna mshumaa mwekundu, hata mshumaa mweupe unaweza ukawasha. Au kama una hivyo vyote, unaweza ukawa na udi. Nadhani mnafahamu udi ule unakuwa unanukia vizuri ukiuchoma. Unauwasha ule udi wako, unauchomeka sehemu, kwa wakati unafanya spell yako ule udi unakuwa ukiwa unaendelea kutoa ile harufu, au mshumaa wako ukiwa unaendelea kuwaka. Hiyo inatengeneza mazingira mazuri ya ile sehemu ambayo unafanya spell yako, kukaribisha uwepo wa Mungu pale, kuipa taarifa universe kwamba kuna mtu hapa anataka kutoa maombi yake, ili maombi yako utakayoyafanya yaweze kufika yanapotakiwa kufika. Inabidi uweke mazingira vizuri kwa kuwasha mshumaa au kuwasha udi ili ile sehemu iweze kuwa umeiandaa vizuri. Hilo ndio hitaji la mwisho utakalotakiwa kuwa nalo kwenye kwenda kufanya spell hii. Kwa utakachotakiwa kufanya, utachukua lile bakuli, ile bakuli yako, utaweka ile cinnamon powder yako ambayo nimesema ni mdalasini, utaweka katika ile bakuli. Pia utachukua na ile sukari utaiweka katika ile bakuli yako. Huku mshumaa wako ukiwa bado unawaka, usiuzime. Yaani hakikisha mshumaa mwanzo mpaka mwisho unapokuwa unafanya spell yako, ule mshumaa ule udi bado unawaka. Kwa hiyo utakapokuwa umechanganya hivi vitu kwenye lile bakuli lako, utatakiwa kuchukua mkono wako wa kulia.
Utakuwa unakoroga vile vitu kwenye ile bakuli, yani unachanganya ile sukari na ule mdalasini kwenye bakuli yako kwa mkono wako wa kulia, huku ukiwa unanuia kumuita huyo mtu wako, kumuita huyo mwanamume, wewe fulani fulani, urudi kwenye maisha yangu, ujali watoto wako, ujali familia yako, tunakuhitaji. Mungu akubadilishe mawazo yako ambayo yanakufanya sasa hivi usijali familia yako. Sasa hapo wewe kunuia, utanuia kwa kusema vile unavyotaka. Mfano wewe mwanamume fulani, kisha unataja jina lake, nataka utimize ahadi zako ulizoniahidi, utimize ahadi yako ya ndoa, utimize ahadi yako ya kuja, yaani vile vitu vyote ambavyo mwanamume alikuahidi hajafanya, mwanamume ameondoka, nataka arudi. Yani unaongea ile haja ya moyo wako, tunasema ku set intention, kuweka nia ya kile kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo utakuwa ukinuia huku ukiwa unachanganya ule mdalasini pamoja na ile sukari kwenye ile bakuli. Yani unakuwa kama unakoroga kwa mkono huku ukiwa unanuia kwa mkono wako wa kulia, yani koroga kwa mkono wako wa kulia vile vitu kwa pamoja kwenye ile bakuli. Tumia muda wako mwingi kunuia, weka nia yako, weka imani yako kwamba hichi kitu, na hakikisha wakati huo uwe kwenye eneo ambalo lipo kimya, hakuna mtu ambaye atakuja kukukatisha kwenye hichi ambacho umeanza kukifanya. Ndio maana inapendeza hata ukifanya jioni au usiku ambapo unakuwa yani hakuna mtu atakukatisha kwenye hichi kitu. Kwa hiyo hakikisha unakoroga huku ukiwa unanuia mpaka hata dakika 5-10 umemaliza manuizi yako yote. Na utakapomaliza kwenye ule mkono uliokuwa unachanganyia usiufute, ili itakachotakiwa ni kuwa kama unaufuta uso wako kwa ule mkono ambao umechanganyia vile vitu kwenye bakuli. Na utakuwa unafuta huku ukiwa unanuia kwamba maombi yako yameshakubaliwa na ule mwanaume atakuona mpya na mambo yenu yatakuwa vizuri. Utafuta uso wako kwa kutumia ule mkono ambao umekorogea ile umefanyia ile spell yako kwa kukoroga ule mdalasini na sukari, ule mkono wako utajipangusia usoni mwako. Hakikisha unafanya spell hii mara nyingi uwezavyo mpaka utakapoona mambo yako yamekuwa vizuri, mwanamume wako amesharudi nyumbani, mambo yamekuwa vizuri kabisa, ndipo utakapoacha kufanya. Haina masharti kwamba lazima ufanye siku fulani au muda fulani, unaweza kufanya siku yoyote, muda wowote. Cha muhimu ni manuizi yako, cha muhimu ni wewe kuwa na imani katika hicho kitu unachokuwa unakifanya. Na watu wengi sana wameshafanikiwa kwa hii spell, watu wanaofanya kwa imani na kweli wanaume wao wanarudi, familia zao zinakuwa vizuri. Ukiwa na imani kabisa huyu mwanamume ni wa kwangu, anatakiwa arudi kwenye familia yangu, ajali watoto wake, kweli Mungu anasikia, universe inapokea maombi yako na itakwenda kumrudisha huyo baba kwenye familia yake. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na pia napenda kusisitiza kama ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kile tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Asanteni sana.